Tambua skuli ile mwaka huu 2024 ndo tutaanza kufanya mtihani wa darasa la saba. Kama watoto 25 hawendi shuleni kwenye wanafunzi 170, mwalimu kaniambia pale, wanafunzi 25 hawendi shuleni.
172.
Nyinyi wazee mupo, muna akili zenu timamu, tunategemea kuleta taifa gani? Na tukizingatia sie wazee ambao tumo humu sote ni wazee ambao ni vijana, ni wazee ambao tunaweza mtoto wetu tukimwekea mkakati kwamba wewe nenda skuli, wewe nenda madrasa, mtoto yule akenda skuli na akenda madrasa kwa mikakati yenu, lakini inaonyesha nyote mmeridhika. Na niwaambie, wakati hapa tulikuwa tunahoji, yani kuonyesha kwamba nyie wenyenu hichi kitendo cha watoto kutokwenda shuleni kimewaridhisha. Unayemuuliza yu wapi, yu mjini Wingwi, yu wapi, yu nyumbani, yu wapi, yu mjini Wingwi, kuonyesha kwamba wewe mzee umeridhishwa na mtoto wako kutokwenda shuleni. Niwaambie, serikali ya wilaya kupitia kamati ya usalama ikiongozwa na mie mwenyekiti wao, hatujaridhishwa na hichi kitendo mnachokifanya. Na leo hii, kwa sababu miongoni mwa mambo yanayopelekea uvunjifu wa amani moja ni hili, mtoto yule akiwa haendi shuleni, yuko mitaani anazurura, na kilichopo hapa wengine hata mtoto wake, mtoto wa miaka 14 humjui hata analala wapi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli ni masikitiko makubwa mno. Mwisho wa siku mtoto huyu atakachoambukia ni kuvuta bangi, Mungu awanusuru, ni wizi, lakini pia na ubakaji. Kama hajabaka yeye, basi atalawitiwa yeye. Kwa sababu gani? Wenyewe hatuko tayari, na tutaanzisha taifa la watu wapumbavu ili mulijue. Na sisi kama wilaya hatutokuwa tayari. Mheshimiwa Rais anatujengea miundo mbinu rafiki katika kusoma. Leo hii kwa nini wewe, wale walimu wanalipwa pesa nyingi sana, mwanafunzi yule mpaka anaingia darasani, wewe unaambiwa ni elimu bure, lakini yule mwanafunzi analipiwa pesa nyingi. Kwa hiyo sasa niwaombe, leo ni tarehe mosi, ambapo leo skuli ndo zimefunguliwa. Kesho tarehe 2, kwa wale waliopo mjini Wingwi, muhakikishe wa watoto kesho kwa uwezo wa Rahmani watoto hawa wanaingia darasani. Tumefahamiana hivi? Na sisi tutalifuatilia kwa ukaribu. Afisa wa elimu wa wilaya yupo, anayeshughulikia mambo ya msingi yupo, atalisimamia, na mkuu wa wilaya pamoja na kamati yangu tutalisimamia. Kwa kweli hatutomvumilia mzee yoyote. Narejea tena, hatutomvumilia mzee yoyote ambaye anamkosesha mtoto wake haki ya kupata elimu, na hatutokuwa tayari kumuona mtoto yule, mtoto wa miaka 14. Wote hapa, wote kila tunahitaji ni miaka 17 mpaka 13. Sie tukae tu na nyie mkae tu, tutazalisha taifa gani? Tuzalishe taifa la pumbavu? Mwisho wa siku nyie ndio mnaokuja mkisema hapa kuna wizi unafanyika, kuna ulevi unafanyika, unasababishwa na hao watoto ambao hawaendi shuleni. Kwa hiyo niwaombe wazee wangu, tulipanga leo hii bibi na bwana nyote twende lock up, kwa sababu kitendo mnachokifanya ni uvunjifu wa amani huu. Tuweke lock up nyote.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.